Mnamo tarehe 14 Septemba 2024, mwanafunzi wa shule ya sekondari Bagara iliyopo mjini Babati aitwaye Joel Johanes mwenye umri wa miaka 14 alipotea katika msitu uliopo Mlima Kwaraa uliopo Babati mkoani Manyara wakati wa ziara ya kimasomo akiwa na wanafunzi wenzake. Joel aliongozana na wanafunzi wenzake pamoja na walimu, lakini wakati ziara ikiendelea msituni humo, Joel alipotea ghafla na alipotafutwa hakuonekana. Hivyo taarifa ilitolewa katika kituo cha polisi cha Babati ambapo juhudi za kumtafuta zilifanyika kwa kushirikiana na jeshi la zimamoto bila kupata mafanikio. Kufikia Oktoba 9, 2024, kijana Joel amepatikana akiwa hai baada ya kuokotwa na msamaria mwema, ikiwa zimepita siku 26 tangu apotee, ambapo juhudi mbalimbali za kumtafuta zilifanyika bila kupata mafanikio. Ernesta Mtasiwa, Makini TV.
Ndugu wa Tanzania, tarehe 14 ya mwezi wa 9 mwaka 2024 mkoa wa Manyara tulipata tukio la kupotea kwa mtoto mmoja wa kiume ambaye alikuwa na kundi la wenzake waliokwenda kwenye mlima Kwaraa kwa ajili ya kufanya ziara ya mafunzo. Mtoto yule alipotea na kama serikali, familia na wadau mbalimbali wakawa wameendelea na jitihada za kumtafuta mtoto bila mafanikio. Lakini leo saa hizi niko hapa hospitali ya mkoa wa Manyara ikiwa na taarifa njema za kupatikana kwa mtoto Joel. Mtoto Joel amepatikana leo sehemu za Galapo, kando kando ya milima huko, akiwa ameokotwa na msamaria mwema mmoja ambaye alimfikisha hapa hospitali ya mkoa mchana mida ya saa kama saa 8 kasorobo, na madaktari walimpokea na wameanza kumpa tiba. Nimefika hapa jioni hii nimemuona mtoto. Hali yake si mbaya, nzuri, kwa sababu anaweza kuongea, anasalimia, ana majeraha mengi mwilini ya mikwaruzo kama ya miba, nafikiri ni miba na miti na nini na nini, lakini hata hali yake ukimwangalia ni dhoofu. Inawezekana amekaa porini muda mrefu bila ya kupata huduma ya chakula. Kwa madaktari wanaendelea kumpatia matibabu, lakini vipimo vya awali ambavyo vimeshafanywa mpaka sasa hivi haionyeshi kwamba ana tatizo kubwa zaidi ya mwili kudhoofika, ambayo inawezekana ni kwa sababu ya kukosa chakula na kukaa sehemu ambayo haikuwa sahihi na salama kwa muda mrefu, kwa sababu tarehe 14 mwezi wa 9 mpaka leo ni muda mrefu sana. Kwa hiyo madaktari wanaendelea na tiba kwanza ya mwili wake kwa ajili ya kupata afya, lakini pia madaktari wa tiba ya afya ya akili pia nao wameanza kufanya kazi jioni hii na wataendelea na kazi hiyo kuhakikisha kwamba tunamweka mtoto usa katika hali iliyokuwa sawa sawa. Lakini inaonekana kama hakuwa sehemu nzuri sana kwa afya ya mwili. Kwa hiyo tunaendelea kumtibia na ataendelea kuwa chini ya ulinzi wa madaktari pamoja na wataalamu wa afya mpaka hapo afya yake itakapokuwa salama. Wazazi wake baba na mama na dada yake wako hapo hospitali wakiendelea kumwangalia, na wao pia wanaendelea kushukuru na wanamshukuru Mungu pia, kwa sababu si jambo la kawaida kidogo mtoto kupotea muda mrefu namna hiyo na kupatikana akiwa mzima. Lakini mimi nimeongea naye, tumeongea vizuri na anaelewa, anazungumza, anajua babake, mama yake, kwa hiyo anajua kila mtu anayeingia. Kwa kifupi, kwenye kichwa bado hakujapata shida, kwa hiyo yuko salama. Ni majeraha kwenye mwili, anaendelea kupata matibabu. Tuna imani atakapopata tiba zaidi baada ya siku mbili tatu, afya yake itakuwa imeimarika na tunaweza sasa tukamruhusu aweze kuendelea kuonana na watu wengine, kufanya mazungumzo, lakini pia hata kumruhusu kwenda nyumbani na wazazi wake. Madaktari pia hilo hawajalishauri sana, kwa kutokana na hali yake sasa hivi ilivyo. Cha msingi ilikuwa tumpate. Alikuwa wapi, alikuwa anafanya nini, tutalijua baadaye. Akishakuwa yuko sawa sawa mwenyewe salama, pia ataongea, kwa sababu baba na mama wako pale ndani. Kwa hiyo sasa hivi kwanza tunamwangalia, na madaktari wametushauri pia tusimhoji hoji sana, aendelee kupata tiba, yeye mwenyewe ataenda anazungumza taratibu kadiri anavyopata nafuu ya mwili na akili yake. Kwa hiyo pia tumeshauri hata ndugu jamaa na marafiki, tunajua watu wengi wana hamu ya kuja kumwona mtoto, lakini wakimsikia baba na mama wakisema mtoto yuko salama, basi wawaamini ili tumpe nafasi mtoto ya kuweza kurecover. Mwili mzima, miguuni, mikononi, ni kama vile alikuwa anapita katikati ya miti na miba, kwa hiyo inamchuna chuna, inamkwangua kwangua hivyo.
Yaani hata leo sio siku ya kuongea sana, lakini raha tunayo ya kutosha kabisa. Tulipambana sana. Tangia hili tukio lilitokea hatujawahi toka Babati.
Kama mwezi unakata sasa hivi. Lakini tuliamua kupigana mpaka tumpate mwanetu. Na Mungu amesaidia. Nashukuru wote waliotupigania kwa sala, maombi, wachungaji wetu kona zote, waumini dini mbalimbali, Waislamu, Wakristo, wengi karibu Tanzania kwa jumla tusupport sana kwa sala. Sasa hiyo hakuwa na uwezo wa kuzungumza kwa sababu hali yake imedhoofu sana. Hakuweza kuzungumza, ila baadaye kitandani ndio tulikuja ongea kidogo.
Naitwa Dr. Catherine Magali, mganga mfawidhi hospitali ya rufaa mkoa wa Manyara. Mimi napenda kuthibitisha kwamba tumempokea kijana Joel Mariki ambaye inasadikika alipotea kuanzia mwezi wa 9, na sisi tumempokea na tunaendelea na matibabu yake hapa hospitali. Tumempokea akiwa na udhoofu kwa kuwa amekaa muda mrefu, lakini ana majeraha madogo madogo kwenye mwili wake. Kwa hiyo tuko tunaendelea na matibabu ya hayo majeraha pamoja na udhoofu wa mwili. Inaonekana tu ni hali ya kukosa chakula kwa muda mrefu, lakini sio kwamba kwa kushambuliwa, hapana.